Kuingia kwenye ndege nikiwa kwenye point ya mwisho kabisa ya immigration. Kwa hiyo walinichukua watu ambao hawakuwa wamejitambulisha na wakaanza kunishusha chini kwenye basement kule, na walinifunga pingu, wakawa wananipeleka mahali ambapo sijui ni wapi. Kwa hiyo jambo lilinikwaza sana, na chama tulikuwa tuna fursa ya kwenda kushiriki mkutano ambao ulikuwa unatukutanisha na wadau wengine kwa maana ya vyama rafiki ambavyo ni vya mrengo wa kidemokrasia kupitia forum inaitwa International Democracy Union IDU, ambayo mkutano unafanyika Ubelgiji. Kwa hiyo jambo lile lilifanyika kwangu, niliona lilifanyika kihuni sana na sikuielewa intention yake mbele yake ni nini, kwa sababu walionikamata hawakujitambulisha na walichokifanya ni kunitocha. Walikuwa wananipeleka mahali ambapo sijui wananipeleka wapi, na baadaye wakaniingiza kwenye kituo cha polisi. Taarifa zangu hazikuwa zimeandikishwa popote kwenye kituo cha polisi pale, na kukawa na utaratibu ambao sio wa kawaida wa mtu ambaye umemkamata. Na kisha asubuhi walinichukua wakawa wananipeleka mahali sijui ni wapi, baadaye wakaniambia wananipeleka kituo cha polisi, na ndipo baada ya hapo sasa taarifa zangu zikajulikana kwamba niko kituo cha polisi.
Ulikuwa peke yako kwenye msafara?
Ya, nilikuwa peke yangu, ndio nilikuwa naenda kuwakilisha chama kwenye mikutano hiyo kadhaa. Nilikuwa na vikao vingine pia ambavyo nilikuwa nivifanye. Nilikuwa nina side meetings nyingi, nilikuwa nina vikao na Watanzania diaspora ambao walikuwa wamekuja kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Germany. Kwa tulikuwa tuna vikao vingi. Kinachoendelea ni political detoxification. Hichi kinachoendelea kwetu ni political detoxification. Kuna watu ambao hawaendani na misimamo wanaondoka, wakikaa tutagombana, kwa sababu hawaendani na misimamo. Kwa this is purely political detoxification. Na it's a natural wave. Ni jambo natural kabisa. Ambao hawana misimamo wanaondoka. Kwa hiyo mnawaacha walio salama, inajichuja. Wale ambao wanaamini katika kusukuma msimamo huu, basi wale ndio wanaobaki. Kwa hiyo niwahakikishie wanachama wetu na Watanzania hatujayumba, na ndio maana unaona vikao vyetu na tunaona na sisi wenyewe, hata na demina zetu sisi wenyewe unatuona kabisa. Unaweza ukatuona nani ana chuki, nani moyo wake una ghiliba. Sisi mioyo yetu haina ghiliba, sisi mioyo yetu haina chuki. Sisi tunataka kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani na tuko tayari kusimamia mabadiliko na mifumo ambayo nchi inahitaji kwa kipindi hiki. Kwa hivyo Watanzania wapime, Watanzania wapime.